Radio mara mwisho tuliongea na yeye ulikuwa kuna mikakati pale Classic FM kama sikosei hivi. Ni Classic au ni Clouds Plus yote ile? Vipi?
Kule nilikuwa katika, of course nilikuwa kielimu zaidi I guess, kwa sababu mimi ninapenda kujifunza na vitu vingi vya kujifunza.
Field yani.
Yeah.
Kwa kama field.
Yeah, not field exactly, but ilikuwa ni kama something like that, yes, I guess, yeah.
Kwa uko na mkataba wa kikazi wala nini?
No.
Utamani kurudi kwenda kufanya kutangaza?
Ninafanya vitu vyangu, ninafanya kazi zangu na kazi zangu zinanichukulia muda wangu mwingi cause during the day nipo booked, during night nipo booked. Night nipo katika kumbi mbalimbali nasherehesha, mchana nafanya kazi zangu nyingine.
Safi, unapambana, napenda, unapigana. Mwanamke fulani wanasemaga anapokuwa mwanamke kuna mwanaume nyuma, anapokuwa mwanaume kuna mwanamke nyuma. Yuko mwanamke Menina, mwanaume gani yuko nyuma? Haya, kwa sababu kipindi fulani tulisikia mambo ya ndoa tena hayako sawa.
Mi mwanaume wangu ni kazi zangu ndo zinaniweka mjini na naishi vizuri, sitembei kwa miguu, maisha yanaenda.
Baba watoto wako?
Yeah, yupo, tunalea mtoto.
Okay.
Yes.
Ana noma, yuko fresh nini?
Yes.
Ila kurudiana ndo shughuli.
Kiukweli mimi napenda sana nimlee mwanangu katika njia za kimama ambazo zina, yani nataka akikua aone yes my mom she's the best, she provides for me more than anything. Kwa hiyo I'm his mom, I'm his dad too. Yeah.
Kwa ukimaanisha kwamba jamaa malezi yake kawaida sana. Yaani hivi kutuma tuma zile huduma.
Siwezi kusema hivyo, anampenda mwanae lakini ana play part kama baba, lakini mimi kama mama I have more than that.
Ana play part kama baba.
Yani I have more to provide for my son, yes.
Kwenda huko huko ndoa, wewe uko tayari mtu akiwa na vigezo ambavyo una wish kuolewa?
Mi napenda kuolewa.
Oh. Jamani, kazi kwenu.
Ikitokea basi ya, mi napenda kutulia. Yes, kwa hiyo akizingua apita kule, lakini mimi ndo hivyo, yeah.
Na anapita hivi. Itakuwa ndoa yako ya ngapi?
Bwana bwana, niulize masuala mengine.
Sawa, tunamaliza ndo tunamaliza. Itakuwa ndoa yako ngapi mfano kitokea ya mwisho ambayo itakuwa ni ya tatu, ya pili?
I guess ya mwisho. I don't know.
Unahisi kwa nini inakuwa rahisi ndoa kuvunjika kwako?
Ndoa sio rahisi kuvunjika kwangu, but kuna vitu ambavyo Yes, I'm not that type of a woman.
Huwezi kuvivumilia.
Unavumilia ujinga, you see. Kwa hiyo yeah, nadhani katika maisha tumeumbwa tuje kufurahi, hatujaumbwa kuja kuumia. Yes.
Menina yuko single na anapambana na mishe zake kama ulivyotuambia na kama ulivyotuahidi, yale yote yamefutika.
Sijakwambia niko single.
Uko single. Sema wewe ndo mwanaume kwenye nini?
No, nimemaanisha kwa malezi ya mtoto wangu napenda nimpe an epic life ambayo ata enjoy. Unaweza ukawa wewe, unaweza ukawa baba mtoto wangu mfano, lakini una mfano, yes, unaweza ukawa na malengo ya mwanao, lakini mimi na malengo zaidi ya hayo.
Ne, mfano.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa nataka kuprovide zaidi ambavyo labda wewe unataka kuprovide kwa mtoto. Kwa hiyo ya, ndio maana nimesema hivyo, usinichukulie vibaya.
Haya, okay. Ila mtu unaye na kwenye mambo yako kidogo hujamweka sana, unafanya mambo yako naye,
Hiyo ni private, that's personal.
ila anashiriki kukusupport.
Mimi kila mtu anashiriki kunisupport kwa sababu I colleague nafanya kazi na kila mtu vizuri na kila mtu anaridhika. Kwa hiyo yeah, hata wewe hapo ulipo unanisupport.
Of course. Sawa, sasa tumalize. Unanijibu vizuri, napenda mpaka unanivuruga, unipoteza na maswali. Anyways, anashiriki kipindi cha matatizo pia alikuwa pamoja na wewe, sawa, kukuweka sawa nini
Matatizo ya kiaje? Kwa sababu in life, okay, life goes on.
yale ya nyuma hapo
I mean life goes on. I'm happy.
alikuwepo bado yani
I'm loved. Yani I'm loved. Mimi napendwa na kila mtu.
yeye baby wako huyo ambaye umetuambia si uko single?
Baby yupi? Hebu niache video sasa.
Si yupo lakini
Nipo mimi kama mimi, yeah.
single sio single,
Private, it's my personal life. Si, nikiamua kuiweka wazi it's okay, but I've not decided to yet.
kwa sio single,
It's personal.
haieleweki yani iko hivi yani inaelea yani inakuja inakataa,
Wewe ndo unasema inakuja inakataa.
ipo pale pale na ilikuwepo since way back.
Ipo pale pale.
Vido, mbona
Unajua nani watu watasema, "Da, unajua huyu alipata matatizo, mwanaume wake ya kuona, mwanaume anataka tujue."
Okay, I'm a beautiful young lady, focused and najiamini, mchapakazi, kwa huwezi uka wewe unanionaje?
Tare.
Basi kama unavyoniona hivyo hivyo na wengine wananiona hivyo hivyo.
Una magari mazuri. Sijajua yoyote yameandikwa Menina, lakini unaendesha, mimi nakuona unaendesha magari mazuri sana.
Asante.
Baby anachangia ama ni wewe mwenyewe?
Hivi kwa nini why mna hiyo perspective ya kuhisi mtu akiwa na kitu kizuri ni baby anachangia?
Wanaume si unajua kidogo sikutoa.
Mimi mwanaume wangu ni kazi zangu. Mwanaume wangu ni kazi zangu.
Kwa hata huyo alikuwepo.
Vido au unataka nafasi unaona nichagiza hivyo?
Akaita mbeba mapochi. Usije akaita mbeba mapochi nini? Anajua binadamu.
No.
Nabaki kuwepo, yani kuna raha zake, kuna part yake ana play mpaka hapo basi.
I mean any man has to play a part kwa mwanamke wake. So, yeah, wewe play part kwa mwanamke wako.
Najitahidi.
Basi ndo kila mtu anajivuta kwa uwezo wake. Yeah.
Bana, big shout out sana kwa Menina, ameshare na sisi machache. Hajataka kuzungumzia yale ya nyuma ya matatizo, sasa hivi ana
Plus, not to forget, nimekuja hapa Kisiwani Hospital, Vijibweni Kigamboni, na nilisema nimepata ubalozi wa watoto hapa. Yeah, I'm so happy and ndo hivyo.
Hongera.
Asante.
Big shout out to you. Anaitwa Menina, mcheck kwenye Instagram yake, anafanya MC, movie.
Yeah, na
Sasa hivi ni balozi if you need to support kwa mambo mengine.
kwa hiyo mtu yeyote akitaka kunipata katika kazi zangu za OMC anaweza kanicheki through 0785 797949 0785 797949. Na pia mnaweza mkanifollow kwenye Instagram kama yeyote atapenda kusupport hii kampeni yangu ya Karibu Mwanangu, Newborn New Life, anaweza akani DM kwenye Instagram yangu. Natumia Menina Alegria.
Msimtongoze, amesema kuna mtu yupo anakataa.
Wewe ndio umenisemea.
Kwa yupo.
Anakuja anakataa.
Tutajadiliana si wanaume.